Naam, ni wakati wa pita pita za kwangu, na kwa kiduchu tu niruhusu nikupashe kwa kiduchu pale. Mi hapa ni VMM ukipenda Victor Madou Mandala. Naam, na kwenye pita pita za kwangu kafika katika maeneo kadha wa kadha, na kwa kiduchu tu tuanzie katika eneo la Makongeni Thika. Makongeni hapa Thika. Kuna kisanga kimoja kilitokea pale ambapo basi jamaa mmoja wa hapa aliaibika alipozabwa kofi kibare. Ushaipata ile kofi inafunika, ha, unasikia yes. Alizabwa kofi na dem mmoja aliyetajwa na aliyejawa na hasira kwa kumkana hadharani. Habari inasema kuwa jamaa huyo alianza uhusiano na mwanadada huyo na demu huyo akawa anamharakisha muoe, lakini jamaa huyo anasema kwamba hakuwa tayari kumuoa kwa wakati huo. Na kilichofanyika ni kwamba siku moja jamaa akatoka anaenda, na akienda akapata huyo mwanadada akiwa na marafiki zake. Na marafiki zake, unajua mtu kama unapenda mtu unajivunia. Kwa hivyo akiwa na marafiki zake, jamaa alipokatokea akasema oh hello, akaambia marafiki zake hey, meet my husband to be. Ah, unajua anamintroduce akijua huyu atakuwa mume wangu. Jamaa akamwambia hey, wacha mbio, bado sijaamua hiyo. Anamwaibishaje mbele ya watu? Hata si angenyamaza amkatazia kule kando. Anamwambia sijaamua hiyo, tutaamua baadaye. Demu alikasirika, alimchapa kibare. Alimpatia ile kofi inafunika side moja. Jamaa kaona stars. Mwanadada kutoka wapi? Thika. Semi kitu. Lakini nawe utamkanaje? Udada alikuwa na right ya kumchapa hivyo. Na ndugu, mbona unahusiana na mtu na hauko serious? That is not fair. Anyway, mchape tu mbele ya watu. Na huyu mwingine amkane mbele ya watu. Haya, semi kitu, asemaje? Angalikuwa wewe ungefanya, ungekuwa wewe huyu ndugu ungefanya, na ungekuwa huyu dada ungefanya. Naam, tafakari zaidi. Nikitoka pale nikavuka moja kwa moja, nusu nimalizie eneo la Lurare, Malakisi kule. Watu wa Malakisi mupo? Mupo kabisa. Naam. Yasemekana kuna mhubiri mmoja alitiririkwa na machozi baada ya kupata ripoti kwamba wanawe wawili walikuwa wamekamatwa na wakiiba kwenye duka. Vijana hao wawili wanasemekana kuwa kero mtaani, huku wakidaiwa kuwa pia kuuzia vijana wengine dawa za kulevya. Licha ya kupigwa mara kwa mara, vijana hao waliendelea na kuhangaisha wakazi. Imagine, na ni watoto wa pastor. Hata akiwa pastor, you know, at times tunaangalia wachungaji tunasema watu hao hawafai kuwa kama wachungaji. Watoto wa wachungaji si wachungaji. Wachungaji hupitia changamoto tu kama wazazi wengine. Mwangalie pastor, watu wake wawili wanahusika kwa visa vya kuuza dawa za kulevya. Ndio hao basi wanapatikana katika visa vya wizi. Mpaka nasikia kuhurumia huyo mchungaji. Anyway, alitirikwa na machozi, alipigiwa simu na polisi, vijana wake wameshikwa. Na sasa ako church akiwa utahubiri. You know, sometimes tuna expect wachungaji watufanyie, watuombee, watufanyie nini, lakini hatukumbuki kuwaombea hata. Sasa nao wanapitia kwa naza, itabidi ahubiri tu, ibada ishe ndio. Too bad. Anyway, wachungaji yapitia. Ni wazazi tu kama wengine. Sometimes ni vitu ambavyo wanaombea watu na mashetani yanatoka kwa watu inaenda kwa watoto wao. Okay. Haya, Mungu awasaidie watumishi wa Mungu, au sio? Mungu awasaidie tu. VMM kipenda Victor Madou Mandala, niruhusu malizie tu pale kwenye pita pita za kwangu. Ama kweli wachungaji yapitia. Hey, Mungu awasaidie. Mungu saidia watumishi wako.
Hosana Macheo na Victor Mandala.
Naam, nashukuru kuzidi kuwa pamoja nawe. Mungu akutende wema. Ama kweli wachungaji hupitia. You know, sometimes we judge them harshly. Sometimes we judge them very harshly. Tukitarajia kwamba watoto wachungaji yafaa wawe wachungaji in waiting. Kwa hivyo tunataka wakuwe very perfect. But watoto wachungaji si wachungaji. Na wakati mwingine tunasema ni wachungaji ambao wamefail. Na huenda si mchungaji amefail. Amejaribu awezavyo. Kwani mchungaji unaweza kukaa tu hivi uone mtoto wako akiharibika akifanya vitu za ajabu ajabu? Hapana. So anyway, nahurumia mchungaji. It is so painful. Wewe unahubiri, I have a fear in me ya kwamba nikuhubirie uende mbinguni na mimi niende kuzimu. No, singependa hiyo ifanyike. Yaani mimi nikuhubirie uende mbinguni, mimi niende kuzimu, hapana. Sasa na imagine mchungaji ambaye anahubiria kanisa, ni mchungaji anachunga kondoo. Halafu kondoo ziende mbinguni lakini watoto wake hapana. So bad, so bad. Anyway, hai, tafakari pamoja nami. Tuzidi kuombea wachungaji. Kumbuka kuombea wachungaji sana. Anyway, ni swala tumefikiria. Ni katika pita pita za kwangu. Mimi hapa ni VMM kipenda Victor Madou Mandala. Make sure umesubscribe, Hapa chini kuna neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, alafu weka comment yako pale. Narudia tena, kuna neno subscribe hapa chini, click tu kwa hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, then sign in na Gmail account yako, hapo ndio unaandika tu, lakini baada ya pale click on notification bell, kuna alama ya kengele hivi, una click pale ili tunapo upload chochote unakuwa notified, na baada pale copy the link hapa juu and share, alafu weka comment yako pale kwa comment section, andika chochote kile ambacho ungependa kuandika, na vile vile tupate kujua ungekuwa huyu mchungaji ungefanyaje? Naam, wengi watasema labda makosa ni ya mchungaji ama what happened, na ukiwa rafiki yake mchungaji huyu utamsaidiaje? Naam, tafakari zaidi katika swala hilo, swala nyeti sana. Anyway, Mungu akutende wema. Subscribe, click notification bell, weka comment yako, copy the link and share, na Mungu akutende wema. Shalom and bye bye.